Wengineo na nitampa heshima kama ya wale wakina Uchebe wote, nitampa heshima yake. Lakini atakaponitoa robo finali kwenda nusu finali sasa nitamuongezea heshima kubwa. Si ndio maana yake nitaona sasa ni kocha mkubwa zaidi, na hata viongozi nitaona wamelenga sehemu ni kubwa zaidi. Lakini kwa sasa niseme kitu kimoja, atakachokiamua kiongozi kwa dirisha dogo hii, mimi niko tayari. Hata akiniambia bwana Manula, ya niko sawa, ya niko vizuri tu, atakayekuja nitampokea yoyote kwa pale Simba kwa sasa, sababu wote wamecheza na wote performance yao ni ile ile, na wote bado wanacheza ile ndani ya changamoto. Sasa sijajua changamoto ni ipi. Siwezi kukimbilia kwenye masuala ya utabibu, nitakimbilia tu kwenye science ya mpira, kwamba inawezekana nitakapofanya marekebisho kidogo ya rotation, baadhi ya wachezaji nikileta wanne nikitoa wanne, au nikileta watatu nikitoa watatu, inawezekana ikawa is okay, hususa kwa wachezaji wa kigeni, hususa ni wachezaji wa kigeni zaidi. Wachezaji wa Kitanzania sina neno lao sana, si ndio maana yake, na waacha kama walivyo, bali tu kwa wachezaji wa kigeni zaidi. Lakini nina imani ndani ya wachezaji wa kigeni hao, basi kuanzia John Bocco, kuanzia Baleke, kuanzia Saido, kuanzia Chama, kuanzia Luis Miquissone, si ndio maana yake, ikiwezekana anajilipua hata Onana mwenyewe wachezaji sita, iwezekana viongozi atakapoliamua ndani ya hao wachezaji hao, niko sawa nao. Lakini huku kwa Shemaloni huku kidogo aniache. Huku Shemaloni aniache.
Bwana, mimi nataka tumalize na hili hapa. Mara baada ya usajili wa jana kutambulishwa kwa Saleh Karabaka, kuna baadhi ya mashabiki walibeza usajili ule wakasema kwamba Simba inasajili wachezaji na wanakwenda kukaa benchi. Tumeona kama kina Jimson Mwanuke asilimia kubwa, Mohamed Musa wamekaa benchi bila kucheza. Hii ina maana gani kwa usajili huu wa Simba? Je, atakwenda kukaa benchi pia?
Asante. Kwanza niwaambie washabiki wenzangu, kwanza wanapoongelea masuala ya Simba lazima waijue Simba iko wapi. Unajua Tanzania wengi hatujui kama Simba imetuacha. Hatujui. Tunajua Simba bado tunayo kama ilivyo Yanga, kama ilivyo Azamu, Mlandege. Umeona? Simba imetuacha. Imetuachaje sasa? Simba imetuacha katika mfumo. Yaani mfumo wa klabu ya Simba, hakuna timu yoyote ya Tanzania ligi kuu hapa ambayo inao. Huo mfumo aliokuwa nao Simba ni wa kipekee. Si ndio maana yake? Sasa kama mfumo wetu ni wa kipekee, uko duniani, hauko Tanzania, uko katika nchi ambazo zimeendelea. Umeona ule mfumo? Ndio mfumo ambao nakutolea mfano, anaendesha nao timu Man City, ndio huu wa Simba. PSG ndio huu wa Simba.
Huu wa kusajili wachezaji na kutokuwatumia?
Nisikilize, hawa wanaolaumu nasema, kwa nini anakuja wachezaji wanakaa tu? Hawajui kama Simba imetuacha. Sasa wangejua Simba ikoje, sinema wasingelaumu usajili huu hawa vijana na hawa Tanzania ambao wanakuja ndani ya Simba. Yaani sasa hivi kijana ambaye anachipukia ni mzuri, ukimtajia Simba tunakwambia niko tayari kwenda. Sina maana. Sasa mtu achelewe kushika milioni 2, milioni 5 kwa sababu ya kusubiria acheze. Wewe akufurahishe wewe. Unalalamika. Nachukua kwanza milioni 4 kwa mwezi. Sina maana yake. Haya masuala ya kucheza atakuja baadaye, na ndio maana unaona kacha ya Mtanzania yote sasa hivi. Akibutua watu akipata viela kidogo anakimbilia kujenga. Anakimbilia Kigali. Hakuna Mtanzania anayeweza kuwekeza. Sina, anachukua nyumba, anachukua gari. Kwa hiyo hata wachezaji anawaona akifuatwa na Simba wanahitaji milioni 4 za pamoja ili naye ajenge, anunue gari. Inabidi aende wapi? Inabidi aende Simba. Kwa hiyo wale wasiwalaumu, ni kutokana na mfumo wa Simba ulivyo. Simba inalipa kwa wiki. Simba inalipa mwisho tarehe 25 kwa mwezi. Si ndio? Simba ina uwanja wake wa mazoezi. Simba ina hosteli bora iko kule Micho office. Simba ina klabu bora, ile klabu ya Simba pale Msimbazi. Unavyoona klabu ya Man City ndio ilivyo ile ya Simba. Kwa hiyo Simba imeboresha vitu vyake, imeweka katika weledi. Hata mtu akiangalia tu kwenye YouTube anajua kabisa kwamba hapa Simba kuna weledi hapa. Sasa hili swala ambalo Simba ambao wameenda nao kulitangaza hili, kulipa kwa wiki kwa mchezaji au kwa kiongozi yote na kulipa kwa mwezi tarehe 25 mwisho. Tofauti na Yanga na Azamu. Yanga analipa tarehe 1, tarehe 31, tarehe 30, tarehe 2, lakini Azamu analipa tarehe 30, tarehe hivyo hivyo. Lakini Simba mwisho kwa mwezi ni tarehe 25. Na ukitaka kwa wiki unalipwa. Na kila kiongozi wa Simba unayemuona na kila anayefanya kazi za Simba yoyote analipwa mshahara kwa mwezi. Ile sio timu ya kujitolea blaza. Ndio maana unaona hatuna masuala ya kusema sisi twende bure mechi hii. Tushapewa elimu na viongozi kwamba ukimwona mtu anayefagia Simba Mo Arena kule Bunju kwenye uwanja wa Simba, yule analipwa mshahara. Yule anayefungua geti Simba Mo Arena analipwa mshahara. Umeona? Kwa hiyo wale watalipwa na nani kama nyinyi mkiingia bure? Si ndio maana yake? Ili wale wapate mshahara lazima sisi tulipe nini? Viingilio. Bali tunashushiwa tu. Kima cha chini inaweza ikawa 3000, elfu ngapi? Na ndio hilo ninalokuambia, hiyo watu hawajajua. Unajua mpaka leo kuna wengine hawajui uwanja ule wa Simba unaitwaje? Hawajui. Ule unaitwa Simba Mo Arena. Na yote majina yana maana. Na kama huna majina matatu upate mkopo. Na kama huna majina matatu ufungi ndoa. Sasa majina matatu yana maana. Simba ni wenyewe wamiliki wa 51%. Uwanja, pichi ya uwanja yule na nyasi ni mwekezaji mkuu Mohamed Dewji Mo, tukampa heshima yake naye tukaita Mo. Si ndio maana yake? Alafu arena maana yake michezo ina mbalimbali. Hivyo akina Kiduku akitaka kupiga ngumi kwa tukakodisha.
Tukaingiza hela. Ya wakapigana ngumi tofauti na complex hawaruhusiwi. Sasa angalia majina matatu na yote yana maana. Mfano sasa hivi Simba siko Zanzibar, tayari pale hela inaingia. Wewe kuna timu zinakuja pale zinafanya mazoezi, Simba anaingiza hela. Lakini hilo waandishi wa habari na Watanzania wengine hawalioni, wanaangalia tu si Yanga anavyokimbizana, ameenda amefunga, amerudi goli 5. Ndio hicho wanachokiangalia tu Watanzania, hatuangalii utendaji. Je, huu utendaji wa Simba mpaka leo Simba ina uwanja wake wa mazoezi, nyasi mbili ya bandia na original. Si ndio maana ina eneo lake mwenyewe. Hivi unajua kama una habari Simba na Yanga, Yanga haikopesheki, Simba inakopesheka. Hiyo una habari unayo? Kama huna mwenye nyumba na mpangaji yupi anapata mkopo haraka? Maana yake Simba anakopesheka ana kwake. Yanga hakopesheki kwa sababu ana Yanga ya wananchi, Simba yenye nchi. Simba nguvu moja. Daima mbele nyuma mwiko. Umeona hizi sera zimekuwa tofauti. Si ndio? Simba nguvu moja. Daima mbele nyuma mwiko. Ndio tofauti Yanga hao. Na vile vile hata hizi logo. Si ndio maana yake? Simba ina logo ya utalii wa Tanzania. Yanga ina logo ya taifa la Tanzania. Lakini sasa logo ya Yanga imesababishwa na watu. Si ndio maana yake? Ndio amempa mwaka 64. 64 zinafanyika sherehe Mwango, 64 tunapata uhuru. Ndio akampa ile logo. Santeni kwa sehemu yenu msaidie kwenda kuomba uhuru. Kwa hiyo tunawapa zawadi hii hapa, nendeni mkasajili. Wakapewa ile nembo ya taifa, Mwenge. Simba akapewa nembo ya utalii wa Tanzania na serikali ya Tanzania. Lakini huyo mnyama sasa tatizo lake ameshushwa na Mwenyezi Mungu, ni wa Mwenyezi Mungu duniani hapa. Mnyama Simba ni wa nani? Ni wa Mungu, sio wa mtu. Ndio maana anaruhusiwa kufanyia marekebisho. Si alikuwa Simba mzima huyu? Mbona sasa hivi amebakia kichwa? Lakini wasomi baada ya kuingia katika uwekezaji wakasema hivi, huyu Simba hivi alivyo, Yanga akikufunga akwambia nimenyanyua mkia nimekuweka. Kwa mujibu ya wasomi yule ni maneno machafu. Si ndio? Tufanyeje? Watu wakakaa chini wasomi, turekebishe. Simba mzima alikuwa amenuna, si ndio? Tuweke kichwa tu ambacho muda wote kinataka kifanyeje? Kile. Ndio maana akaweka kichwa hiki. Yule Simba mzima amemtoa. Angalia washabiki wa Simba na wanachama wa Simba walivyokuwa na uweledi. Umeona amepiga kelele marekebisho hii nembo. Lakini rekebisha ile pale ya wenzetu uone. Asante sana mtangazaji. Ukirekebisha unaenda jela.
Jamani, nikushukuru sana.
Nashukuru sana bwana. Pamoja. Tunapata uhuru. Ndio akampa ile logo. Santeni kwa sehemu yenu msaidie kwenda kuomba uhuru. Kwa hiyo tunawapa zawadi hii hapa, nendeni mkasajili. Wakapewa ile nembo ya taifa, Mwenge. Simba akapewa nembo ya utalii wa Tanzania na serikali ya Tanzania. Lakini huyo mnyama sasa tatizo lake ameshushwa na Mwenyezi Mungu, ni wa Mwenyezi Mungu duniani hapa. Mnyama Simba ni wa nani? Ni wa Mungu, sio wa mtu. Ndio maana anaruhusiwa kufanyia marekebisho. Si alikuwa Simba mzima huyu? Mbona sasa hivi amebakia kichwa? Lakini wasomi baada ya kuingia katika uwekezaji wakasema hivi, huyu Simba hivi alivyo, Yanga akikufunga akwambia nimenyanyua mkia nimekuweka. Kwa mujibu ya wasomi yule ni maneno machafu. Si ndio? Tufanyeje? Watu wakakaa chini wasomi, turekebishe. Simba mzima alikuwa amenuna, si ndio? Tuweke kichwa tu.